Machangamoto yapo katika maisha. KUISHI NI VITA, KUISHI NI MAPAMBANO. Kwa hiyo 25 inaingia, naweza kuona watu wakaongea hivi ama vile, wengine washatangaza ugumu, mwaka huu ni mgumu, hali zimeshakuwa ngumu. Yaani unaongeongea tu vile unavyoweza kuongea, lakini sisi sio watu wa kustaajabu mambo huku duniani. Jambo la kwanza, tunajua kwa nini yanatokea. Unajua, mtu anayejua kwa nini yanatokea anayo majawabu. Wewe unaweza ukawatia moyo watu na ukawaambia watu na ukawapa tahadhari watu, kwa sababu wewe unajua kwa nini yanatokea, kwa sababu taarifa zote za hii dunia kanisa unazo. Sawa? Nilikwambia wakati uliopita kwamba tunapozidi kuendelea usitegemee ulaini ama wepesi. Hata maisha ya kiroho usitegemee eti kwamba kutakuwa na mteremko. Vita imeshakuwa tangu kuwepo kwake Yesu Kristo. Akaambia duniani mnayo dhiki nyingi kanisa. Mimi nimeshinda ulimwengu, nanyi pia mtashinda. Hello? Hello? Kwa hiyo usitegemee kwamba kutakuwa na ulaini fulani wa maisha ya kiroho. Yaani kama ulikuwa mzembe miaka miwili iliyopita, usifikiri kwamba huko kidogo kidogo watakuwa uzembe uondoke, uvae kupambana, uvae kupigana, uvae kukabiliana, uvae kusonga mbele. Naelewa vizuri? Usitegemee. Kwa hiyo Yesu akasema kama umefanya hivi kwa mti mbichi, mti mkavu itakuwaje? Manake mti mkavu utawashwa moto zaidi kuliko mti mbichi. Kwa ninyi hapo ni mti mkavu, kiberiti kiwake kwa nguvu nyingi. Hakuambia kwamba mtakuwa na mteremko mzuri. Kama kwa mti mbichi ameuchochea mpaka ukawaka, mti mkavu inakuwaje? Anajaribu kukuambia mti mkavu na mbichi tofauti katika kuwaka kwake, lakini kama kwa mti mkavu mbichi imekuwa hivyo, kwa mti mkavu inakuwaje? Maana yake inaongezeka zaidi, si ndivyo? Kwa hiyo kanisa natakiwa kuelewa tu, oh jamani, hali ya kanisa ni ngumu sana. Wewe usiwe mjinga na mzembe kwenye eneo lile pale. Wewe unajua nini? Kwa nini? Wewe unajua kwa nini atokea. Wengine watakuwa na hoja nyingi. Yeye inakuwa wewe unajua, wewe sio mtu wa kuhoji na kuanza kushangaa. Eti ha, na mimi pia nashangaa. Utakuwa ni waajabu sana chini ya jua huku duniani. Na nisikia vizuri kanisa? Watu mnanisikia vizuri? Kanisa ndio anataka kutoa taarifa kwa dunia kwamba hilo iko hivi, hilo hapo pia iko vile. Iko, unajua wakati mwingine ilifika hatua Yesu akawashangaa hawa wakuu wa dini hawa wenye kushika Torati na wabobezi wa dini. Akaambia, hivi ninyi kwani mwasomaje katika maandiko? Sina eh? Kwani mwasomaje? Maana ninyi si watu wa kushangaa, ninyi watu wa kuelimisha jamii. Mambo yanayotokea ninyi ndio mtakuwa nyinyi mtoe elimu. Mwambie jamani, mkiona hivi ni hivi, mkiona hivi ni hivi. Lakini ninyi pia tena mnakuwa mwelewa kwamba hivi mwasomaje? Mwasomaje maandiko? Mwasomaje? Mwasomaje? Mwaelewa nini? So kama msomi nyinyi mna matatizo kweli kweli. Kwa hiyo katika changamoto mbalimbali nasema tena kanisa lisitegemee kwamba kutakuwa na ahueni hapo mbele kidogo eti utaenjoy enjoy. Hapana, tumepewa makabiliano hapa duniani, sawa? Kwa hiyo vita ni kupambana. Yeye ameshinda ulimwengu na nyinyi mtashinda. Maandiko yanasema kwamba imetupasa kuingia ufalme wa mbinguni kwa njia nyepesi sana. Eti inasema nini? Kwa njia ya dhiki nyingi. Imetupasa kuingia ufalme wa Mungu kwa njia nini? Ya dhiki nyingi, kwa njia ya migogoro, kwa njia ya mikwara, kwa njia ya hiki mshike mshike, kwa dhiki. Hello? Watu wananiangalia vibaya vibaya huku duniani. Ndio nimekuja hivyo. 25, labda watu wanaelewa vizuri hapo.